Uhusiano baina ya Kenya na Uganda u thabiti. Hii ni baada ya Rais William Ruto kudokeza katika hotuba yake nchini Uganda ya kutafuta ustawi kwa pamoja katika ukanda wa Afrika Mashariki wakati wa maadhimisho ya miaka 60 ya nchi hiyo baada ya kujipatia uhuru.
First, I bring you greetings from your brothers and sisters in Kenya.
Matamshi hayo ya rais yanajiri baada ya matamshi ya mwana wa rais wa Uganda Yoweri Museveni, Jenerali Muhoozi Kainerugaba, kwenye ukurasa wa Twitter kuhusu kuuteka mji wa Nairobi, suala ambalo liliibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya.
It is our place as leaders and as citizens of the East Africa region for us to work together so that we can transform our borders, which today stand out as barriers, and convert them to bridges so that goods, services, and people can move across this East Africa without any impediments.
Wakati huo huo, rais amemtaka Rais Yoweri Kaguta Museveni kushinikiza juhudi za kuondoa changamoto za kimipaka baina ya mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki ambazo kwa muda mrefu zimekuwa kizuizi kwa maendeleo katika ukanda huo.
Your Excellency, as our elder, President Museveni, you have the challenge to lead the charge on ensuring that we bring down the boundaries and the borders and the barriers so that we can have a borderless East Africa community.
Uhusiano wa Kenya na Uganda ulikuwa kwenye mizani na kutishia kusambaratika kwa uhusiano wa kidiplomasia ambao ulirekebishwa kwa haraka na ubalozi wa Uganda, sawia na rais wa Uganda kuomba msamaha kwa Wakenya. Baada ya kuhudhuria maadhimisho hayo nchini Uganda, Rais Ruto anatarajiwa kufanya ziara ya siku 2 nchini Tanzania, akiratibiwa kufanya mazungumzo na rais wa nchi hiyo Samia Suluhu. Bentura Kwamboka, K24, Nairobi.